Wake ambaye atakuwa anamhudumia. James akawa anamuonyesha mazingira ya kazi pale, yaani mazingira ya hapo nyumbani. Usiku wa kwanza Roda akaenda kumbadilishia huyu chizi nguo, na huyu jamaa anaitwa Mr. Timin. Sasa sijui hapo kambadilishia mpaka nguo za chini, mtajiongeza wenyewe washikaji. Akamwambia asante anti. Roda akamwambia miso anti, jina langu ni Roda na sio anti. Nani anataka kuwa mzee kwani? Okay, asante anti Roda. Akamuitikia, tutafanyaje tena? Timin akasema anataka kuangalia movie za Mswahili. Akamuuliza movie tena? Akajibu ndiyo, lakini umeangalia movie kutwa nzima, huchoki? Akasema hapana, movie za Mswahili hazijawahi kumchosha. James naye akaingia pale akamsalimia, hello sir, chakula chako kipo tayari na nimepika samaki. Timin akadai hataki samaki, lakini bosi, nafuata maelekezo ya ratiba niliyopewa na daktari. Jamaa akamuuliza ratiba ndo nini? Eti anti Roda, ratiba ndo nini? Wakamuelewesha pale, ila bado akadai hataki kula samaki tena, akawa mkali kabisa, hataki kabisa kusikia kuhusu samaki. Roda akamwambia kwamba kuwa mpole, usiwe na hasira, kuwa mpole mzee, ni salama tu. Roda anamudu, maana hiyo si ndo taaluma yake. Akamwambia tutaangalia movie za huyo Mswahili huku tunakula pamoja, si ndio? Movie na samaki, unaonaje hapo? Basi akampigisha pigisha na makofi pale, jamaa akapoa. Haya bana, baada ya jamaa kula akalala pale, yaani ni kama mtoto mzee, hatoki ndani kabisa. Roda naye alikuwa katoka kumfulia nguo zake, akaziweka kwenye kabati pale, kisha akamsogelea akamfunika, akimwangalia anajisemea mwenyewe rohoni, mtizame kijana mdogo kama huyu, damu bado mbichi kabisa, lakini anapitia hali ngumu kama hii, na kwa utaalamu wangu huyo wa kuzaliwa chizi kama hivi, lakini nini kilitokea kwake mpaka kwa hivi? Sijui kwa nini, lakini natamani ningemtibia. Akaondoka pale akiwa anaomba Mungu siku moja mponye mtu huyu. Alipotoka pale akaja mpaka maeneo ya jikoni, akamuuliza vipi kuhusu huyu bosi wetu? Akamwambia kiukweli huyu jamaa haeleweki, ni kama kinyonga vile, kuna muda mpole, kuna muda mkali. Kwa hiyo nachokushauri tu humu ndani, fanya biashara zako, utakaa kwa amani. Roda akasema simuongelei boss Ray, hapa namuongelea Timin. Akamwambia aha, Timin ni mtu wa mziki, movie za Mswahili, katuni na mambo mengine kama hayo. Huyu Ray yeye ni mtu wa anasa sana, pombe na mademu, hayo ndo mambo yake yani. Hajatulia hata kidogo. Na kingine, huyu bwana ana siri nzito sana kuhusu kaka yake kuwa chizi. Yani kuna namna anahusika tu na kaka yake kuwa chizi. Upande wa Roda yeye na mgonjwa wake ni full kuenjoy, unaambiwa. Hapa anamsimulia hadithi. Kuna binti wa kimaskini mrembo aliyejikuta anazama kwenye penzi zito sana na kijana tajiri. Huyo kijana tajiri naye akajikuta anampenda sana huyo binti. Mwisho wakaoana. Basi Timini anafurahi sana kusikia hadithi kama hivyo. Akamuuliza umejifunza nini kwenye hii short story? Akamjibu nimejifunza wasichana wawe maskini ili wapendwe na matajiri. Na wewe Auntie Roda unatakiwa kuwa maskini upate mume wa kitajiri, si ndio? Si utakuwa maskini, usikatae basi. Unatakiwa kuolewa na tajiri. Roda akaona amkubalie tu, ana namna. Akamwambia hata hivyo lazima niwe maskini kweli ili nimpate tajiri kama unavyosema. Timin na Roda wanaelewana sana licha ya Timin kuwa kidogo na matatizo ya akili. Angalia brother mtu, kuna simu alikuwa anaongea nayo na anamtaka